Ndugu zangu, kwanza naomba niwapongeze sana halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kwa kuandaa michezo hii, kwa kuandaa ligi hii. Kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema kwamba maandalizi na michezo hii imekuja kwa ajili ya kuongeza chachu na kuongeza uelewa na ufahamu na mwamko wa wananchi wa mkoa wa Rukwa, hususan manispaa ya Sumbawanga, waweze kujiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa. Siku ya kuhesabiwa imefika. Tunahesabu masaa machache tu kuanzia leo. Saa 6 usiku inapoanza kuanza tarehe 23, makarani na wataalamu wetu watakuwa mitaani tayari kwa kuanza kuhesabu wananchi wa mkoa wa Rukwa. Rai yangu kwenu wote tuweke ushirikiano, kwa sababu swala kujitokeza najua halina shida, wote tutahesabiwa, lakini cha msingi ni kuweka ushirikiano kwa makarani wetu na wataalamu wetu ili waweze kufanikisha hilo zoezi kwa haraka zaidi na kwa uhakika zaidi na kwa ufanisi zaidi, ili mwisho wa siku mkoa wa Rukwa tuwe ni mojawapo ya mikoa ambayo imeng'ara katika kufanikisha kwa umakini zoezi la kuhesabu watu walio chini ya ardhi ya mkoa wa Rukwa. Imani yangu ni kwamba hapa Sumbawanga mjini ambako leo tumeweka hamshamsha hizi na hamshamsha zingine kubwa, tutakuwa wa kwanza katika kuhesabiwa pasi na shaka. Rai yangu nyingine ni kwa wazazi na walezi ambao tuko hapa siku ya leo. Sensa hii ya watu na makazi ni kama vile mwenge ambapo haupiti kijiji. Kila mwanafamilia ni lazima na muhimu ahesabiwe. Ninaomba na si sana zile familia ambazo zinaishi na watu wenye matatizo ya ulemavu, watu wenye matatizo maalum, wasiwafiche watoto hao, wasiwafiche watu hao, wawatoe ili waweze kuhesabiwa. Sensa hii ya mwaka huu inagusa kila aina ya kundi la watu, kwa sababu hata wizara ambayo inashughulika na watu wenye uhitaji maalum pia inahitaji kujua ni idadi gani ya Watanzania ambao ni walemavu wenye mahitaji maalumu na wako wapi, ili waweze kupanga namna ya kuwahudumia na kuwafikishia huduma katika maeneo yao. Kwa hiyo wale ambao ni majirani, tunajua kabisa nyumba ile pana mtoto mlemavu, ukijua hajahesabiwa wanong'oneze makarani, waambie pale ndani pana mtoto, rudini mwende mkamhesabu. Imani yangu ni kwamba tunakwenda kuhesabiwa kesho vizuri, na kwa sababu serikali imeshajipanga kuhakikisha kwamba wananchi wote wanahesabiwa, kilichobaki ni sisi tu. Toka asubuhi ukigongewa, fungua mlango, toa ushirikiano, rudi ndani, nenda kwenye chai. Nategemea mkoa wa Rukwa mpaka ikifika saa 7 mchana, saa 8 tumeshamaliza kuhesabiwa. Wale wa kwenye shughuli zao ndogo ndogo watakwenda kwenye shughuli zao, wale wa mambo mengine watafanya. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa siku ya mapumziko ya kesho maalum kwa ajili ya zoezi hili liweze kufanikiwa, na waomba sana kesho tuweke ushirikiano tuweze kuhesabiwa vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na timu yako, mimi salamu zangu zilikuwa ni hizo.